Vyama vya United Democratic Alliance (UDA) na Orange Democratic Movement (ODM) vinaongozwa na Rais William Ruto na Raila Odinga mtawaliwa, vimetangaza uchaguzi wa mashinani Novemba huku kukiwa na mazungumzo ya kuungana katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kikao cha kamati kuu ya usimamizi wa ODM kiliongozwa na Bwana Odinga Jumatano kiliagiza kamati ya kitaifa na uchunguzi NEC. NEC inaagizwa kujiandaa kwa uchaguzi wa mashinani ulioahirishwa mnamo Novemba. Katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna alisema Bwana ODM imefanya mabadiliko katika kamati yake ya uchaguzi na kumteua Bwana Hamida Kibwana kuchukua nafasi ya Bi Beatrice Askul aliyeteuliwa waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Maendeleo ya Kikanda. Taifa Leo imefahamishwa kuwa chama hicho kinapanga kukamilisha uchaguzi wa mashinani kabla ya kufanya kongamano la wajumbe wa kitaifa kuchagua viongozi wa kitaifa hapo Februari baada ya kujua matokeo ya kinyang'anyiro cha uenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC. Anagombea kiti hicho cha bara ambacho huenda matokeo yake yakaathiri uongozi wa chama. Tayari Bwana Odinga amekabidhi jukumu lake kwa gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o ili azingatie kampeni za AUC kwa ukamilifu. Mwenyekiti wa NEC Emily Awita alisema kwamba watakutana ili kupanga tarehe ya ratiba ya uchaguzi. Naibu kiongozi wa chama cha ODM ambaye pia ni seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi alisema kamati kuu ya usimamizi inayoongozwa na Bwana Odinga iliamua kufanya uchaguzi wa mashinani kuanzia vituo vya kupigia kura hadi wadi wa maeneo bunge ya Novemba. Alisema tarehe ya ngazi ya kaunti ya kitaifa zitatangazwa kulingana na matokeo ya awamu ya kwanza. Mwenyekiti wa Bodi ya Kitaifa ya Uchaguzi UDA Anthony Mwaura alisema kuwa bodi hiyo inapanga kuandaa mkutano wiki ijayo ili kupanga tarehe mpya ya uchaguzi. Katika mahojiano ya awali alisema shughuli hiyo itaanza Novemba hadi Disemba. UDA ilianza shughuli Aprili lakini ikalazimika kuachana nayo baada ya kukamilika katika kaunti mbili pekee za Busia na Homa Bay kati ya tano za awali ambazo ziliratibiwa kushiriki katika awamu ya kwanza. UDA ilikuwa imepanga kukamilisha uchaguzi huo Agosti mwaka huu kabla ya kusitishwa kutokana na maandamano dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka 2024. Chama hicho kimeagizwa na afisi ya msajili wa vyama vya siasa ORPP kukamilisha zoezi hilo ndani ya siku 180 kutoka Agosti. Nikiripotia stesheni ya Simon Mark kutoka hapa kwenye mtambo wa YouTube, nikikuomba kwa unyenyekevu bonyeza kidude cha subscribe na pia utufuate kwenye Facebook na TikTok Simon Mark TV. Mimi wenu Simon Mark.